Sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii aliko mwenzetu Otieno. Mambo yako vipi kule katika eneo hilo Crispin, ambapo watu wanasemaje kuambatana na swala hilo la rege kusimamishwa ama rege kuzimwa kama alivyosema Gachuri katika taarifa yake?
Naam, Hassan Mugambi, nipo katikati mwa mji wa Kisii na kama ulivyosema, baada ya rege kusimamishwa hapo jana, wakazi kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa na hisia mseto kutokana na kauli ya majaji hao saba kutokana na suala nzima la BBI. Itakumbukwa kwamba ni katika kaunti ya Kisii ambapo kampeni ya BBI iliweza kuanza rasmi mnamo tarehe 10 Januari mwaka 2020, na hapo baadaye tarehe 21 Oktoba vile vile kamati ile spesheli ya BBI iliweza kuwasilisha ripoti yake kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Yote hayo yakifanyika katika mji huu wa Kisii. Na hii hapa ningependa kuzungumza na wenyeji wa kaunti ya Kisii kupata hisia zao baada ya BBI kuweza kuangushwa hapo jana. Tutaanza na wewe. Jana ulitizama runinga. Je, maoni yako ni yapi baada ya rege kusimamishwa?
My name is Duke Kibagendi. I'm a resident of Kisii County. And yesterday's ruling on BBI has got some ramifications, both positive and negative. But I think the ruling provided guidelines on how Kenyans and the political class of this country should move forward with the document. For instance, the Supreme Court indicated the issues that were unconstitutional. For instance, the president who promoted the document, the court said it's unconstitutional. It also talked about Schedule 2, whereby IEBC is supposed to create the constituencies. It means that now the Kenyans and the political class have got a clear roadmap on how we should move forward with BBI. I believe BBI was not bad in its entirety. It had so many positives. For instance, let's talk about the increment of resources from 15% to 35%. You see, when we give an example of Kisii County, the 15% has done a lot of work, beginning from infrastructure, health systems, and even business opportunities. Then just imagine if all counties will receive 35%, a lot will be done in our counties. So I believe the judiciary or the Supreme Court provided a roadmap on how we should move forward with the BBI document. And finally, the judgment indicated to Kenyans that the judiciary is independent. And I think now we can depend on the judiciary on matters of constitution guideline moving forward.
Asante sana. Tupate kauli ya wengine hapa. Hebu hisia zako ni zipi baada ya maamuzi kutolewa na majaji saba hapo jana?
Jana niliangalia runinga vizuri sana, nkaona ije na Supreme Court, kumbe wako imara, hakuna mtu anawasukuma, wanafuata sheria. BBI kwanza ilianzia hapa Kisii. Vile ilianzia hapa Kisii, tukafikiria wamekubaliana, wamekusanya maoni kutoka kwetu, lakini hawakufanya hayo yote. Vile walianguza, mimi nafurahia, naona ni vizuri vile ilianguka, ipangwe vizuri, maoni itolewe na wananchi, ndio tujue ni kitu gani inafanywa. Hata hiyo 15% wanasema inakuja saa hii, inatakiwa watu onyeshe. Mimi naitwa Christopher Ayora kutoka eneo la Bobasi.
Shukrani sana. Tupate kauli ya kijana hapa.
Haya.
Baada ya kutazama kile ambacho kilitokea katika mahakama ya juu zaidi, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Gideon Machoka, ni kiongozi wa vijana kutoka eneo la Kisii Bonchari constituency. Jana ule uamuzi ambao uliweza kufanywa na mahakama ya juu ulikuwa uamuzi wa busara, na sisi kama vijana tunaunga mkono ule uamuzi. Na hivyo basi ningependa kuongelea sehemu hasi na chanya kulingana na uamuzi ambao ulikuwa umefanywa jana. Ningependa kusema ya kwamba ukweli BBI iliangushwa, na kama wanataka kuleta vile vipengele ambavyo vilikuwa vinasaidia mwananchi, waharakishe hivyo, waende bungeni waweze kupitisha vile vipengele ambavyo vingemsaidia mwananchi, na vile vingine ambavyo havikupita ambavyo sisi kama vijana hatukuwa tunataka vizikwe katika kaburi la sahau. Hivyo basi naunga mkono uamuzi ambao ulikuwa umefanya jana na Mahakama Kuu ya Kenya. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Wewe kama kijana mkazi wa kaunti ya Kisii, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika mahakama ya juu zaidi?
Okay, thank you, Mr. Crispin. What I can say, I'm Nathaniel Magembe. The yesterday ruling is, it was a landmark of the end of our judicial system. But we need to respect the rule of law. The document was just went through the processes from the High Court up to the Supreme Court. So we must accept as a country that the BBI has been stopped legally. But what's the way forward? Especially when we are heading this political animosity. Let us build it back. We can use other systems. We extract what is good in that document. We go back to our legislative through parliament so that we can have another, this advanced dream. We can do it next time. Especially, I can also ask our political opponent or politician in this country. Let us not use this document as a way of taking leadership of this country. Let us come down, look for the way we can have to unite our country so they can have a very prosperous country, so that we can create structures not for the leaders, not for anybody, but for us as a country to move for the future of this country. Thank you very much, and we must look forward. Thank you.
Asante sana. Kuna mzee mmoja hapa tungependa kauli ya mwisho tu kwa sekunde chache. Hebu tuambie, je, unaona BBI ama reggae itaweza kurudi hapo baadaye?
Reggae kwa maoni yangu reggae inafaa irudi baadaye kwa sababu we had that winner takes, wakati kura inapigwa yule number one, yule number two anaumia sana na ako na followers wengi zaidi. That's why tulikuja na ile Building Bridges Initiative. So we want a situation where kama number two ako na followers more than in fact 4 million, number one ako na almost 5. So the other one ana lose kabisa mpaka followers wake wanakuwa desperate, wanaleta shida. So hiyo kitu hata kama BBI ilianguka inafaa irudiwe vizuri, wakague, kwa sababu si vitu zote kwa BBI zilikuwa mbaya, zingine ni mzuri. So ziangaliwe vizuri kimakini, kwa sababu tunataka tuishi where we are all cohesive na kila mtu ni wa maana katika nchi.
Shukrani sana. Na Hassan, ulivyosikia hapo, ni hisia mseto tu kutoka kwa wenyeji wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakiwa na maoni tofauti kuhusiana na swala nzima la BBI. Itakumbuka kwamba katika bunge la kaunti ya Kisii ilikuwa bunge la 8 kote nchini kuidhinisha mswada huo wa BBI. Kwa hivyo tungali tuko macho, tutakuja kuona tu hapo baadaye iwapo BBI itaweza kufufuka ama itakuwa ni mazishi kama ilivyokuwa hapo jana.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kutoka kaunti ya Kisii. Tumesikia mseto wa hisia pale kutoka kwa wakazi, baadhi yao wakisema kwamba rege itaendelea hapo baadaye, wengine wakisema kwamba kauli ya mahakama hiyo ni yenye kuheshimika. Na sasa tupate tu kusikia wananchi kutoka maeneo mengine ya Makueni na kaunti ya Garissa wanasemaje.
Kuhusu BBI, maoni yangu actually tuliona jana imeanguka kwa kotini, na ile kitu ningesema kuhusu BBI, tungefata mwananchi angekuwa amepata mwelekeo kuhusu hiyo BBI. Mbooni constituency tungepata constituency mbili, na hiyo ingekuwa mzuri kwa watu wa Mbooni juu ilikuwa imewekwa kwa hiyo mipango ya BBI.
Twapatia heshima uamuzi uliotolewa jana na Supreme Court ya Kenya, lakini pia we have some mixed feelings kwa sababu kama Mbooni iko na two districts na kila district ingesimama kama constituency. Tunajua kwamba hiyo ilikuweko, na kwetu wa Mbooni ingekuwa ni ushindi mkubwa. Sio Mbooni peke yake, kule kwingine pia kulikuwa na mema na mema, kulingana na mimi katika hiyo BBI yalikuwa mengi kuliko dosari.
Mimi BBI kwa wanawake ilikuwa zuri, lakini tuwaomba kama BBI inaweza fufuliwa ifufuliwe. Juu tukiwa na BBI wanawake tulikuwa tunaweza itisha vyoo, tulikuwa tunaweza simama kama wamama, itusaidie, tufanyie mambo mengi. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inawezekana BBI wafufue, tuone mahali wanawake tutakuwa tu tunajifeel kama watu, yaani tuache kutengwa. Kuna vile BBI ikikufa tutakuwa tumetengwa, Kuna vile BBI ikifufuliwa tutasikia tuko uhai, vile tu mama anasikianga akiwa kwa boma, uko shingo, mzee akiwa the hand.
Tunakaribisha.